Governor of Homa Bay Gladys Wanga ameweza kupatana na BabuOwino chance while she was trying to sell William Ruto agenda pale hivi Homa Bay. Homa Bay resident wanasema ya kwamba hapa hivi Homa Bay mambo ni one term. My great fans, mjue ya kwamba kesho tunakaribisha BabuOwino Linda Mwananchi pale hivi Homa Bay. Inaonekana ya kwamba Homa Bay resident wanangoja Linda Mwananchi kwa hamu na gamu. Ladies and gentlemen, Gladys Wanga this week yote hajakuwa akilala akijaribu kumobilize residents of Homa Bay ati wasi attend that Linda Mwananchi rally because waki attend wengi hiyo itaweza kukasirisha William Ruto. Ladies and gentlemen, first nataka nikuonyeshe this video ya Gladys Wanga akiwa heckled pale hivi Homa Bay, then nikuje nikuonyeshe vile Gladys Wanga ameweza kuwarn those residents of Homa Bay ati wasiweze kuattend Linda Mwananchi. As always we do, like this video, share to other social media pages and subscribe for more videos. Before we watch that video, I want my great fans you support me with 10, 20 or 50 bob so that I can buy bundles. I want only 500 Kenyan shillings. For now nimeweza kupata 50 bob. Jane Mwende ameweza kunitumia 50 bob. My great fans, send me what you have. God will bless you. Use this M-Pesa phone number here in comment section and God will bless you. Thank you for your support. Enjoy the video.
Uyie wach wadok e maandamano. Uyie wach wadok e maandamano. Adieri mar wach sani, king'iyo joma wan go kacha, adieri mar wach, king'iyo jomoriedo kacha te, Agwambo Nyalege manye nyalo nyago wuoyi makoro nie loch sani ni. Mano e adieri mar wach. Wadwa tili, wadwa dok e opposition, wan wasebedo e opposition higni gi te. Wan gi kama wadhi e 2027. Waol gi opposition, jomoko wadhi e opposition, wadwa loso sirikal mondo wadhi kanye mbele. ODM! Tuko tayari? ODM! Tuko tayari? Fwalauru badwe yamo ka. Ahero siasa nyaka chieng' koni. Ero uru kamano.
My great fans, as you have heard, residents of Homa Bay wao wanasema ya kwamba wanataka tu BabuOwino. Ilibidi Gladys Wanga akate her speech short manze, hata hakuweza kumalizia speech juu baadaye hapo hivyo inaonekana ya kwamba angepigwa tu na mawe. Ladies and gentlemen, one of Homa Bay residents ameweza kujitokeza na kusema ya kwamba waliambiwa na Gladys Wanga wasiweze kujitokeza katika hiyo rally ya Linda Mwananchi, na ukionekana katika hiyo rally ya Linda Mwananchi utapata cha mtema kuni. Now residents of Homa Bay wamekasirika sana because ni kama wanafungiwa right zao na huyu mama Gladys Wanga. Inasemekana ya kwamba ati wewe ukionekana pale hivyo katika Linda Mwananchi na upigwe foto, ujue ya kwamba maisha yako iko hatarini. Can you look at this video?
Bay kwa rafiki yangu mwingine hapa akiniambia, imagine watu wa Linda Mwananchi mlikuwa mnakuja na tulikuwa tumewakaribisha, na nilijua vizuri nitawaona, lakini sitawaona kulingana na zile conditions zenye tumewekewa huku, mimi siwezi risk life yangu. Namwambia kwani rada ni gani huko? Akaniambia jana Madam Omwanda aliwakaribisha, yes, lakini behind the scene, behind the camera, kitu yenye tuliambiwa sisi kama watu wa Homa Bay. Kamwambia mliambiwa nini? Akaniambia kitu ya kwanza, they were given condition and these conditions ziko hivi, wasijaribu kufungua mlango zao, wanajitokelezea ati wanaenda kwa Linda Mwananchi, wasionekane. Number 2, ati wasikubali kuchukuliwa na kamera, ati wakichukuliwa na kamera sisi kama watu wa Linda Mwananchi tuta benefit kutoka kwa Uhuru Kenyatta, wao wakiendelea kubaki maskini. Number 3, wameambiwa ya kwamba wasiseme huko one term in Homa Bay, wao ni watu wa two term. You can imagine, they chooses a leader. They were not even expecting that. How can you choose a leader expecting that you will get good from the leader and what you get is a lot of threat? Mtu anakuambia ukifanya hii nitakuua, mtu anakuambia ukijaribu kufanya mistake maisha yako ameweka mahali pabaya, and they are youths. Wanasema tangu tukimbizwe na mapanga Homa Bay, hatukai hata kwa manyumba, tunakuja usiku.
And still we've been given the last chance tusionekane huko. Sasa hata tukikuja huko tunaona tu tuvae mask. Juu kamera ikitushika, maisha yetu ya familia yetu itakuwa mahali pabaya. Guys, kwani na Homa Bay? Homa Bay imegeuzwa nchi gani hiyo? That nobody can support whoever he wants to support. On which hata iko pale, everybody has a right and a freedom to do whatever they want to do. Unalazimisha mtu asupport two term. That's why nawaambia Homa Bay people are one term. What they scare, wanascare zile threat ati atakuja kuuawa. Najua hata mtu juu hataki kukufa, anaona tu heri abaki nyumbani kwa sababu sisi tutaenda, tutaondoka. Na yeye akienda huko atafanya nini? Atauawa. So tulikuwa tunaambia huyu mama, wache kupatia vijana wetu stress. Stop threatening the lives of our brothers. Stop threatening the lives of our people. Wacha kuwekea watu condition ngumu zenye haziwezi fuatwa. Ni kama wako Somalia bana. We are in Kenya. Homa Bay si yako, you are just the governor there. On which hata unajua vizuri hakuna mtu mwenye anaenda kukuchagua. Wanasema tu vizuri, tukiona huyo mwanamke tunatetemeka, tunasema tu two term, tunasema tu two term. Lakini akitoka, we are not for two term and even we will not elect her. Amesema siwezi wa expose juu watakufa, na mimi siwezi taka watu wakufe. Wewe mama Mwanda, wacha kwa mwanamke kama huyo, hata ungezaliwa mnyama uende huko kwa nini? Kwa bush. You are not even behaving like a woman. Or you have a bad manners. Mwanamke mwenye blood yake ni blood mbaya sana.
As you have heard, ladies and gentlemen, hiyo ni jambo ya huzuni sana. And my great fans, if you are in Homa Bay, usiweze kusikiliza huyo mama, tafadhali jitokeze hapo hivyo kesho, tukuje tupatane hapo hivyo kwa Linda Mwananchi manze, tusherehekee pamoja manze, tusherehekee these guys manze, akina BabuOwino, because BabuOwino anaingia home kesho. My great fans, inasemekana ya kwamba for now Gladys Wanga ameweza kumobilize a lot of goons pale hivi Homa Bay ndo wasiweze kukaribisha akina Edwin Sifuna. Gladys Wanga amekuwa akizurura every part of Homa Bay this week akiwapea pesa, hata anafanya mazema mikutano zingine usiku saa 6 za usiku. Unapata Wanga ni yeye tu ako hapo hivyo, ni kudistribute pesa, kudistribute, akisema ya kwamba ati hapo hivi Homa Bay hataki kusikia mtu anashauti jina one term because Homa Bay ati ni territory ya two term. So tunashindwa huyu Gladys Wanga, kwani ni yeye anasema on behalf of her residents, ama ni resident wanafaa waweze kudecide who they will choose between ODM ya Linda Ground ama ODM ya Linda Mwananchi? My great fans, kesho mambo itakuwa mwecheche pale hivyo Homa Bay, na we expect kutakuwa na peaceful, but hatuoni kama kutakuwa peaceful because as we are talking now kuna maboys wengine wameweza kupatwa na askari wakiwa na silaha, wakisema ya kwamba ati hizo silaha ni za kuattack that convoy of Linda Mwananchi. My great fans, we pray Linda Mwananchi ya kwamba hawatapata any injuries because huyu mama for now ameweza kuwapangia vibaya sana wakiwa na MP Kaluma, that's MP of Homa Bay, and these police officers kila wakati tunakuanga tukijionea wakishirikiana na these goons, kama vile tuliweza kujionea pale hivyo Keumbu at Kisii. And now pale hivi Homa Bay, hata kama Gladys Wanga anasema ya kwamba hati hakutakuwa na magoons, tunajua ya kwamba Gladys Wanga amesha mobilize magoons na then akasingizia ati Rigathi Gachagua. Anasema Rigathi Gachagua ni yeye atatoka na magoons all the way from Nyeri na Githurai ati awapeleke hadi Homa Bay, place hata Rigathi Gachagua hajawahi fika. Na pia na bado Gladys Wanga anasema ya kwamba Gachagua ni yeye ana mobilize magoons. So my great fans, kesho we expect chaos manze, but tuna hope ya kwamba akina Linda Mwananchi watakuwa protected because kesho kuingia Homa Bay Wambiro mambo inaonekana itakuwa ni ngumu. So thank you so much for supporting this channel.
I will keep updating you what will be happening on Kenyan politics. Continue subscribing if you haven't subscribed. Like this video so that it can be recommended to many people, and also share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.